Gani ambaye ana petrol station ya mafuta anauza mafuta? Rais gani? Kwa hii ni kashfa kwa viongozi. Inna Allaha huwa almusair, Allah ndiye anayeweka bei. Ni makosa kuwanyoshea na kuwashambulia viongozi wa nchi kwamba wanapandisha bei za mafuta. Hapa ndipo tunapojua makosa ya baadhi ya watu wanaowaelekezea vidole na kuwashambulia viongozi wa nchi kwamba ndio wanaopandisha bei za mafuta. Tunaona kwamba makosa ya baadhi ya watu ambao wanawanyooshea vidole viongozi wa nchi, aidha nchi hizi zetu za East Africa au nchi za nje, kwamba ndizo zinazohusika kupandisha bei ya mafuta. Hili ni kosa, ni kosa. Inna Allaha huwa almusair, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeweka bei, ndiye anayepandisha na ndiye anayeshukisha bei za bidhaa. Kwa hiyo ni makosa kuwanyoshea vidole viongozi, bali hii ni maslaki ya kihawarij. Watu wanatakiwa walinde ndimi zao. Hii ni manhaji ya kihawarij ya kuwakashifu viongozi na kuwanyoshea vidole. Bali nimewasikia wengine wakisema viongozi wetu wanafanya biashara ya mafuta, ndio maana wamepandisha bei. Rais gani ambaye ana petrol station ya mafuta anauza mafuta? Rais gani? Kwa hii ni kashfa kwa viongozi. Inna Allaha huwa almusair, Allah ndiye anayeweka bei. Ni makosa kuwanyoshea na kuwashambulia viongozi wa nchi kwamba wanapandisha bei za mafuta.